Simba yatua kwa beki la kazi. Simba yatua kwa beki la kazi ni maneno ambayo yalikichafua ligi kuu. Ni Mkameruni ambaye aliyekichafua ligi kuu ya Marekani, mkali wa kukaba, kupiga pasi, kuanzisha mashambulizi. Anazungumziwa Jean Jospin Engola, Mkameruni huyu ambaye atakwenda kuchukua nafasi huenda kati ya Pascal Wawa pamoja na Erasto Nyoni ambao wanaweza akapewa mkono wa bye bye Msimbazi.
Kuna mataifa makubwa mawili hapo ambayo yametajwa. Hakuna mkali wa kazi yoyote kutoka Kameruni ambaye anaweza kuja kucheza Tanzania. Hakuna, hayupo. Na hakuna mkali wa kazi yoyote ambaye amekichafua kwenye ligi ya Marekani ambaye anaweza kuja kucheza Tanzania.
Akaja kutikisa Tanzania.
Si Ninja huyo basi.
Sio kweli. Ninja ni Mtanzania, alikwenda
Au
Anazungumziwa mchezaji wa kigeni
Marekani akarudi.
alipiga tu picha na Zlatan.
There's no way kunaweza kuwa kuna mchezaji anatoka Kameruni, top top player anayekichafua kule akaja kucheza Tanzania.
akaja kucheza Tanzania.
Hakuna top top player ambaye anakichafua kwenye ligi ya Marekani ambaye anaweza kuja kucheza Tanzania. Of course anaweza akawa ni Mkameruni kwa uraia, anaweza akawa anakichafua wapi nako, kwa sababu Marekani kubwa, madaraja ni mengi, unaelewa bwana. Kama anacheza kwenye timu za vijana, timu za majimbo, of course wanaweza wakampata. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwa tunaanza kwa kujidanganya na matokeo yake tunatengeneza expectations za hali ya juu. Tunaweka pressure kubwa kwa mchezaji kwa mazingira ambayo hahusiki nayo. Kwa hiyo I think tungekuwa wa halisi zaidi kwamba huyu ni mchezaji raia wa Kameruni, alikuwa kwa mjomba wake yuko Kameruni, Marekani, nao anarejea, amesainiwa na simu, alikuwa anasoma.
Au alikuwa anasoma labda.
Those are things ambazo zina make sense, kwa sababu katika hali ya kawaida sisi hatuwezi tukampata mchezaji kutoka Kameruni daraja la kwanza, hata daraja la pili hatumpati, yaani kwa standard, kwa maana ya levels, sio madaraja kwa maana ya ligi ya ndani, hapana.
Na anachosema
Ligi ya ndani, yes.
Kwa maana tukiwa tunapanga ubora, yaani kina Samuel Eto'o Fils ni wa Kamerun wako daraja la kwanza kabisa kwa ubora. So hasa standard ya pili sisi kwenye ligi yetu bado hatuwezi kuwapata kwa sababu wataenda Ahali, wataenda South Africa, ndio mahali ambako wanaweza wakacheza.
Hatujafikia, yes.
Kwa hiyo anaweza akawa Mkameruni, of course anaweza akawa na uwezo mzuri kuliko Pascal Serge Wawa, anaweza akawa na uwezo mzuri kuliko Erasto Nyoni, lakini hawezi kuwa amekichafua Kameruni na amekichafua Marekani
Au Erasto Nyoni.
anachojaribu
Sawa.
akaja hapa.
kukisema Oscar, kuna mimi nishawahi kushuhudia jaribio la kiongozi mmoja wa Simba kumsajili Ahmed Musa.
Kwa kifupi kidogo Jeff.
Huyu Ahmed Musa huyu.
Ndio.
Wakati huo alikuwa anacheza Nigeria bado. Ila ilikuwa inajulikana ligi nzima kwamba huyu mtu hakai hapa muda mrefu ataondoka. Yule bwana alipiga simu akazungumza naye akamwambia, akazungumza na wakala wake. Wakala akamwambia, bwana wewe taja mchezaji wako shilingi ngapi anataka. Yule wakala akasema no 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 no, issue sio hela. You guys mnaweza mkamlipa hela zote duniani, lakini at the time huyu bwana atafuti hela. Huyu bwana anataka kujenga jina lake afikie hata hatua ya kuitwa kwenye timu ya taifa, na hilo haliwezi kutokea kama akiwa anacheza kwenye ligi kama yenu. Basi yule bwana tuangalizie hata mwingine mwingine anayefaa huko, ila sio. What does that tell you?
Sawa, yes.
It tells you kwamba kwetu hapa hatuna standards. Unajua wenzetu katika mashindano yao wameweka standards kwamba mchezaji ambaye tunaweza kumchukua ni mchezaji wa level hii, hii na hii. Sisi huku bado tunapagaishwa, unajua, na vitu kama jina la mchezaji. Ndio maana tulishawahi kuambiwa huku amekuja mdogo wa Mamadou Niang. Nobody even knows kama wale watu wako related. Kuna mwanamuziki hapa Tanzania aliwahi kuja akawaongopea watu yeye mtoto wa Pepe Kalle ujue. Sio hata kweli.
Sawa Jeff, tutarudi hapo.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunapagawa na majina, uraia, sio level au quality.
Tutarudi hapo. Quality ya mchezaji.